Naam, kwenye Vijimambo asubuhi ya leo kuna tabia moja ambayo ni chwara sana ambayo ningependa tuangazie. Na sijui kama wewe ni mmoja wao ambao una hii tabia chwara, tabia hii. Jana katika zile pita pita za kwangu tu nikitembea nikifanya shughuli za kwangu, nikafika mjini na kuna mtu mmoja ambaye nilipata kuona nikashindwa kabisa kabisa. Tabia ambayo basi si tabia nzuri, kuhatarisha maisha yako pasipo, yani unaona tu, una assume tu. Sijui kwamba alikuwa amepoteza tumaini na maisha ama vipi. Huyu ni dada ambaye alikuwa anavuka barabara, ako kwenye simu, yani magari zinakuja mpaka zinasimamia kwake na ako tu kwa simu ameshika. Unajua kuna sheria ziliwekwa kwamba ukivuka barabara ukiongea simu na simu it's illegal, si sawa. Ukipatikana unaweza ukatiwa mbaroni na ni hatia. Lakini huyu naye ako tu kwa simu anaongea mpaka anavuka barabara polepole, unaona anacheka, anaongea. Wakati unapoongea kwa simu inabeba some of your concentration. Kuna uwezekano ukakosa kufanya kile ambacho unafanya vizuri, na hivyo basi ukasababisha ajali. Hivyo basi ukagongwa, ukabondwa. Hata dereva, ndiposa basi unasikia dereva pia haifai aongee na simu wakati anaposafiri. Kisa na maana inaiba a part of your mind. Na unaweza kosa kufanya kile ambacho unafanya vizuri. Kwa hivyo angalia huyu mpendwa tu anavuka barabara, anaongea kwa simu, anapiga simu mpaka ako kule ushago na anavuka barabara. Ako kule kazini labda kwa biashara yake na anavuka barabara. Please maliza kuongea na simu then vuka barabara. Ama vuka barabara yote, kata simu kwanza, vuka barabara, ukishamaliza piga tena. Maana hauhesabiwi upige mara ngapi. Kwa hivyo ni tabia chwara kutofuata maagizo hayo, na zaidi ya yote unavuka tu barabara kama unaongea kwa simu. Ai. Okay. Ukigongwa useme hawa madereva wana madharau, oh, wana ajali, wako careful. Kumbe ni wewe mwenyewe. Bodaboda ikitoka kule kugonge, hawa watu wa bodaboda wana madharau nini? Kumbe ni wewe. Tabia chwara zaidi. Kama ni mmoja wao, achana nayo. Make sure you subscribe kwa channel hii mpendwa msikilizaji, ili upate kupashwa mengi zaidi. Subscribe chini ya video tu, ukienda kwa YouTube Victor Mandala Vijimambo, then chini ya video moja wapo kuna neno subscribe, click your subscribe, alafu notification bell iko hapo kando, just click for more. Mungu akutende wema. Na kwa wale ambao wanatizama pale, kisha kwamba hapa chini ya hii video kuna neno subscribe, click. Ukiambiwa sign in, sign in na Gmail account yako, sawa? Lakini basi una click subscribe, then kando yake notification bell, alafu mambo itakuwa ni shwari. Na ushare ujumbe huu, like, comment, nitakuwa vyema zaidi. God bless you.